Good news kwa upande wa Simba Sports Club, kwani kila kitu kule Bunju Complex kimeshakuwa tayari na kimekwisha kuiva, na hiyo imethibitishwa na mwekezaji wa timu hiyo mwenye asilimia 49 katika klabu ya Simba Sports Club, unamzungumzia Mohammed Dewji. Amethibitisha hilo leo ambapo aliweza kutembelea viwanja vya Bunju Complex vilivyopo jijini Dar es Salaam kule Bunju, lakini amethibitisha hilo na kwamba viwanja hivyo vitaanza kutumika rasmi Oktoba. Kwa hivyo ni kesho kutwa na viwanja viko tayari. Amekwisha kuthibitisha hilo leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tumeona sio vibaya kama wewe mwana Simba na mpenda soka na maendeleo hapa Bongo hata nje ya Bongo, basi ukaweza kupata dondoo hizo kupitia hapa hapa Dream Online TV. Of course ni kupitia hapa na mimi Sports Lady Ray Kavishe, lakini shout out kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe. Kwa ambao hujafanya hivyo, basi huu ni wakati wako wa kufanya hivyo, kwani hapa ndio sehemu pekee ambayo unaweza kuzienjoy zile zote ambazo zinatokea exclusive ama immediately tunakusogezea hapa hapa bana. Ndo kama hivyo nimeweza kukuambia viwanja vya Bunju vipo tayari. Mwekezaji Mohammed Dewji, tajiri bilionea Afrika, amelithibitisha hilo leo na nakusogezea. Ameandika kupitia kurasa wake wa Instagram ambapo ameambatanisha picha alizoweza kutembelea viwanja hivyo vya Bunju mapema leo kabisa, na ujumbe huo basi umeweza kusomeka hivi, ambao umekuwa faraja kwa wanasimba. Ameandika hivi: leo asubuhi nilitembelea viwanja viwili vya mazoezi vya Simba vilivyopo Bunju kuangalia maendeleo. Nina habari njema, kufikia mwishoni mwa mwezi Oktoba, uwanja wa nyasi asilia na nyasi bandia pamoja na vyumba vya kubadilishia nguo vitakuwa vimekamilika. Inshallah, natarajia kuona timu ikifanya mazoezi hivi karibuni. Basi ndo hivyo ameweza kutufikishia, na sisi tumeona tukufikishie wewe ambaye hujaweza kuzipata habari hizi kwamba mwekezaji Mohammed Dewji amethibitisha kwamba mwishoni mwa mwezi Oktoba viwanja vitakuwa vipo tayari. Viwanja vyote viwili vya nyasi asilia pamoja na nyasi bandia vitakuwa vipo tayari kama ambavyo unaona katika picha hizo zinazotembea hapo ambazo Mohammed Dewji ametufikishia. Ndo hivyo, viwanja vipo tayari kwa ajili ya matumizi na vitaanza kutumika rasmi mwishoni mwa mwezi Oktoba. Simba haitafanya tena mazoezi katika viwanja vya kukodi ambapo walikuwa wanafanyia katika viwanja vya Boko, lakini pia walikuwa wanafanya katika viwanja vya Gymkhana. Hivyo zile pesa basi zitaendelewa kuwekwa katika chama la wana, na basi mfuko utaendelea kunonanona na kufanya vitu vingine vikubwa zaidi na zaidi. Hongera sana ziwafikie Simba walioanzisha mpaka zilipofikia, na Simba iwe mfano wa kuigwa. Tumeona kwa Azam, sasa ni kwa Simba. Simba ni klabu kubwa ambayo imeanzishwa toka mwaka 1936 na ndo hivi mwaka 2019 inaanza rasmi kutumia uwanja wake. Ni miaka 80 na hapo katikati imepita. Lakini pia Yanga yenyewe ikiwa ni klabu ya kwanza kuanzishwa Tanzania mwaka 1935, lakini bado hakuna dalili yoyote nzuri. Ni klabu kubwa, basi inatakiwa iige mfano na yenyewe basi iweze kumiliki viwanja vyake na iwe vizuri zaidi katika klabu zingine na zingine ambazo zinachipukia na zilizopo. Tunaamini Yanga wako nyuma ya Simba, wanakuja na wenyewe kufanya makubwa zaidi. Nasema hii hapa ni Dream Online TV, mimi nimeona nikusogezee hilo, lakini pia acha maoni yako ya kupongeza klabu ya Simba kwa kumiliki uwanja wake takribani miaka kadhaa iliyopita wakiwa wanatumia viwanja vya taifa, lakini pia katika mazoezi wakitumia viwanja vya kukodisha ikiwemo Gymkhana pamoja na viwanja vya Boko. E bana, ndo hivyo. Tujitahidi basi kuacha maoni ambayo yanaendana na kitu ambacho tumeweza kukiweka hapa. E bana, hongera kwenu Simba. Dondosha maoni yako kuwapongeza klabu ya Simba, kuwapa nguvu zaidi na kuwatakia kila laheri, lakini pia hamasisha basi na vilabu vingine viweze kuiga Simba kwa kuwa mfano mzuri wa kuigwa. Hii hapa ni Dream Online TV. Hakikisha kwamba umesubscribe, umelike pamoja na kushare. Nikutakie tu wakati ule mwema, endelea kujoin na sisi, kujiunga na sisi kwa habari zote zinazotokea, breaking news, lakini pia zile habari ambazo tunazidadavua kiundani zaidi. Mimi hapa ni Sports Lady Ray Kavishe. Unaweza ukacheki na mimi kwenye Instagram yangu na Facebook at Ray Kavishe.
Na kuacha maoni yako pia pale. Kama hapa huwezi kuyaacha, basi unaweza ukakutana na mimi huko katika mitandao hiyo ya kijamii. Nikutakie tu wakati ule mwema, endelea kutufuatilia kwa stori zote ambazo tutakusogezea kupitia hapa hapa Dream Online TV. Bye bye.
Lisi Poultry Project yan LPP, jipatie kuku wa kisasa kwa bei ya shilingi 5,500, lakini pia kuku wa kienyeji kwa shilingi 18,000, 20,000 na 25,000, na hii ni kulingana na ukubwa. Pia ukiwa LPP unaweza kujipatia vifaranga. Kuhusu swala la usafiri usijali kabisa, LPP watakupelekea hadi ulipo. Tupo Majohe karibu na Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0621068831 au tufuate kwenye ukurasa wetu wa Instagram @LisiPoultryProject.